Leo hii tupo kwenye maadhimisho ya kitaifa ambayo yanafanyika mkoani Mbeya. Tulikuwepo hapa kwa kipindi kwa kufanya kambi kwa muda wa siku 3, ambapo katika muda huo tulijikuta tunafanya shughuli mbalimbali kama vile za utoaji wa elimu kwa watoto, kwa waliohudhuria maeneo haya, na ukiangalia kuna watoto wa rika tofauti tofauti. Kwa hiyo elimu ambazo zinatolewa zinatofautiana kulingana na rika pamoja na taasisi mbalimbali. Hapa katika kambi hii watu wamefurahia kweli maadhimisho haya, watoto wamefurahi sana, na sisi kama walezi wa watoto inabidi tuwasaidie kuwapa mafunzo mbalimbali ya kiskauti. Kwa upande mwingine, katika taasisi ambazo zimetoa elimu kwa watoto hawa ni pamoja na FCC, ambapo mimi ni mkuu wa kanda wa Tume ya Ushindani FCC Nyanda za Juu Kusini. Vijana hawa kariba idadi yao inafika watoto kama 2000 hivi na 500 mpaka 3000. Wameweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na majukumu ya Tume ya Ushindani kama vile namna kumlinda mlaji, udhibiti wa bidhaa bandia pamoja na usimamizi wa biashara kuna uchumi wa soko. Watoto hao japokuwa ni wadogo, lakini waliweza kuuliza maswali mbalimbali utafikiri ni watu wazima. Na nimefurahishwa kwa kitendo hicho kwa sababu wa mtoto ukimfundisha leo kuhusiana na masuala ya udhibiti wa bidhaa bandia, kuhusiana na kumlinda mlaji au mtumiaji au usimamizi wa biashara, kwa hiyo anakuwa anajua kwamba kuna taasisi hizo. Kwa hiyo ni fursa kwangu kama kiongozi wa FCC kanda ya Nyanda za Juu Kusini kupeleka elimu zaidi kwa watoto, na ndio chanzo cha mafanikio ya taasisi yetu. Na ninaamini kwamba endapo kama FCC ikiamua kuwekeza kwa watoto, kuwapa elimu watoto, taasisi inaweza kasonga mbele na bidhaa bandia zinaweza zikakomeshwa na wafanyabiashara watafanya biashara zao kulingana na matakwa ya sheria ya ushindani na ile sheria ya alama za bidhaa. Tumeweka program ya kuwa tunawafuatilia watoto mashuleni ambayo tayari tumeshaanza kuiratibu, na walimu wakuu tutawapa taarifa hizo ili kupanga ratiba, kwa sababu scout wengi wanapatikana mashuleni na huko mashule ndio vijana walipo. Kwa hiyo ni lazima tufanye mkakati wa kuwafuata watoto mashuleni. Vile vile kuna scout wengine ambao ni wanaitwa open, ambao ni scout ambao ni watu wazima ambao hawako kwenye mashule. Sawa? Hao na kuna jinsi ya kuweza kuwafuatilia pia kwa kuwapa elimu ambao wanaweza kujiunga kwa scout katika kuwajengea uzalendo kwa taifa lao. Pia kuna scout vyuo hapa jijini Mbeya, karibia shule nyingi vyuo kuna scout. Lakini kwa sababu wale ni watu wazima, sawa, na hawa ni watoto. Kwa hiyo level za mafunzo yao yanatofautiana. Lakini vyuo vyote vina scout. Cha msingi ni kwenda tu kuwahamasisha kwamba waweze kujiunga na scout. Nitaendelea kuhamasisha vijana, watoto na watu wazima, kwanza kuipenda scout, kujua umuhimu wa scout katika taifa lao na katika mkoa wao na katika wilaya yao. Hivyo ni budi kila mwananchi, kila kijana anatakiwa ajifunze na apate kiu ya kuwa scout ili tuweze kulinda uzalendo wa taifa letu. Rai yangu kubwa kwa wazazi ambao wameweza kutupa jukumu la watoto hawa. Kweli watoto tumekuwa nao kwa muda siku 3 na watoto wamefurahia kwamba wanatamani waendelee kuwepo, kwa sababu sasa hivi ukiwaambia kwamba warudi wanaona kama roho kidogo ina sita, lakini kwa sababu kambi yetu imekwisha, hatuna budi tuwarudishe manyumbani kwao. Rai kwa wazazi ni kwamba wawape watoto fursa ya kuweza kujiunga na vikundi vya skauti mashuleni ili kuwajengea uzalendo, kuwajengea ukakamavu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.